Unaikumbuka safari yako ya mpira ulipoanzia?
Nakumbuka.
Nipe changamoto ambayo unaikumbuka.
Changamoto naikumbuka, nilienda trial nikaachwa.
Ukaachwa, ilikuwaje?
Yani Ashanti nakumbuka under 17 tulienda trial kwenye watu 30 nilivuka, kwenye wale 20 waliobaki bidi watapatia watu 18, nikaachwa, nikarudi. Kabunda alipita. Akapita kwa nilivyoachwa nikarudi home. Baada ya wiki tukawa timu yangu ya mtaani tunacheza na Ashanti under 20 Karume. Kwa nikaenda na timu yangu ya mtaani kwenda kucheza na Ashanti. Mechi ilisha 2-2, nilifunga zote mbili. Kuna mashabiki wakasema huyu dogo huyu Mpemba usi alikuwepo pale. Ndo siku hiyo wakaniambia wewe kesho uje mazoezi. Kwa hiyo ndo nikaanza kucheza tena Ashanti na ndo safari yangu ikaanza hapo.
Ulishawahi kukatishwa tamaa kwa namna moja ama nyingine kwenye safari yako hii ya mpira?
Nishawahi kukalishwa tamaa na watu wengi, marafiki zangu, watu tofauti tofauti. Wewe huwezi kucheza, wewe huwezi kufika mbali, wewe ni mchezaji wa Ndondo Cup.
Unahisi kwa nini walikuwa wanasema ni wewe ni wa Ndondo Cup?
Kwa sababu wamenizoea na kaa nao sana, ni marafiki zangu, na wao labda walikuwa wana muono wao kwamba Idi ana Mchangani ndo mbaya.
Yaani walikuwa wanakuchukulia poa.
Poa, ni kwamba huyu hawezi kucheza ligi, Mchangani ndo ataweza, ndo anaweza, sababu nikienda nao nimefunga 2 3 ndo Ndondo Cup. Kwa ni sio kwa ubaya, na hisi wao tu maono yao
Lakini sasa hivi mnazungumza fresh tu.
kabisa, kwa sababu wao pia wamenipa spirit ya kwenda kuwaonesha kwamba ni sio kweli. Na kuna muda nikienda kukutana nao mmoja naambia unakumbuka kwa ananiambia hivi. Ni hivyo.